Husband.
Unajua mwili unaniuma vibaya yani. Naomba unikande kande huku, yani unikande kande vizuri yani da. Mwili unaniuma sana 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 huku. Huku huku.
Kwani madam, kwa unafanya kazi gani mpaka mwili unakuuma?
Nafanya kazi gani? Wewe nimekwambia nikande miguu, mwili unaniuma, na ukitoka hapo kanibandikie maji ya moto ya moto, mwili wangu uchomeke. Alafu kuhusu kazi, we haikuhusu. Wewe fuata kilichokuleta. Wewe kazi yako hapa kufanya kazi, sio kujua mimi nafanya kazi gani. Umenielewa?
Sawa.
Nikande hapo mpaka nijisikie raha. Panda kidogo huko juu. Hapo hapo, kumbe unajua kukanda eh? Binya binya hapo kwenye hivyo vidole vidole. Ah, mpaka najisikia raha. Kweli, kuna mtu anagonga. Mimi nenda kafungue kwanza.
Hadija huyo.
Mambo.
Asante.
Karibu kae.
Mbona nguo nyeusi?
Amna, kawaida tu, unajua ndo style ya maisha yangu. Kwa kawaida tu kuvaa.
Shoga yangu. Yaani mimi nikajua hupokei simu. Text ujibu. Nikajua upo kwenye kioo dada. Mtoto wa watu ambavyo huna bahati. Nikajua ndo mdako.
Amna, nilikuwa tu na mambo mambo, si unajua hapa. Kazi kazi kidogo, ndio maana nikawa sijapokea simu. Sio kwamba sijapokea simu, nilikuwa naidharau naiona, hapana, nilikuwa siko kwenye karibu na simu, ndio maana sikuweza kupokea simu. Karibuni, vipi?
Na mbona umevaa nguo nyeusi kama upo msibani? Kwani hujui nini kinaendelea?
Hamna, kawaida, ni full style ya maisha yangu. Kwa hiyo nimeamua kuvaa hivi, kwa hiyo ni kawaida tu. Kwani leo kuna nini?
Kwani wewe hujui kama tuende birthday ya Mwantumu?
Mwamtumu huyo mpenzi wake nani Shomari. Leo ndo birthday yake.
Wewe fanya hivi, kajiandae. Sisi tunakusubiri hapa ukajionee mwenyewe.
Mimi kwenye birthday siwezi kwenda kwa sababu kwanza hii nyumba iko peke yake. Alafu kakangu hayupo. Na kingine huyu mtoto wa watu huyu mfanyakazi bado ni mgeni, alafu nyumba nzima iko peke yake. Kwa kifupi tu shoga zangu, mimi kwenye birthday siwezi kwenda, mtanisamehe.
Mamjengo tena.
Ah, Hadija wewe leo hakutugeuka sisi. Ulikuwa ukisikia tu wapi kuna sherehe huwezi kuacha kwenda. Leo wewe umekumbwa na nini kwani?
Hamna ndugu yangu, maisha yanabadilika. Sio Hadija yule wa zamani, sasa hivi Hadija mpya. Tutapangaga siku nyingine Mungu akipenda, ila kwa leo mimi siwezi kwenda.
We Hadija, twende, kuna wine huko, kuna fry fish. Tena hata uchangie, yaani ulipe hata 100.
Mshaanza na nyinyi mnataka kunifanya nichanganyikiwe kwa hivyo vifishi vyenu au viwaini. Mimi mwenzako sio shida zangu. Siko huko kabisa sasa hivi. Mimi na mambo yangu na nishaambia siwezi kwenda, msinishawishi hapa mkanichanganya eti vifishi sijui viwaini. Mimi mtanisamee mashoga zangu. Kwa hilo mwambieni Mwantumu anisamee, nitamtafutia zawadi yake nimpe, lakini nishaambia sababu ya mimi kutokwenda. Mmenielewa jamani ndugu zangu?
Ama kweli umebadilika. Basi sawa, si ngoja twende.
Haina shida shoga zangu, msinune, msikasirike. Naona mna hai hai na shinda hata kuwapa vinywaji, mna haraka mtaenda kunywa huko kwenye birthday. Tutaonana, tutawasiliana, itakapokuwa mtaniambia. Karibuni. Basi haina shida, karibuni.
Unaposema utanilinda mpaka mwisho, niogope nikuache au nikushike zaidi ukipotoka, kikombe kimepasuka,
Haya bwana, birthday njema, karibuni sana.
Da, mwanangu.
Mm.
Yaani mpaka sasa sijala.
Do?
Wewe ndio umefelisha kila kitu. Mimi nimekwambia uje. Sasa kwa nini hujaja? Yaani tumeongea vizuri kabisa. Sasa wewe yani kilichokufanya mpaka usifike sehemu ya tukio nini? Eh?
Unajua nini bro?
Mm.
Sio kwamba sijafika eneo la tukio. Ila nikisema labda nikuacheki kichwa changu brother. Nina mawazo afu na stress kibao yani kichwani kwangu.
Mawazo gani mwanangu? Mwenyewe kichwa changu kina mawazo, lakini tukiendekeza kwamba kichwa kina mawazo hapo tunafeli. Sasa yaani una mawazo gani mpaka anakufanya unafelisha michongo? Unajua washikaji leo wamekuja na keshi. Wamekuja na keshi kabisa. Lakini wewe hujafika. Sasa hiyo biashara inafanyika vipi?
Brother, unajua nadhani situation ya sister ambayo ilimkuta kwa hapo miezi kadhaa iliyopita nyuma, nadhani si ulikushiriki hata msiba wake mume wake.
Eh? Ndio.
Kwa hiyo huwezi amini bro. Mpaka sasa hivi sister ni mtu ambaye amekuwa mtu mwenye mawazo, simuelewi yani. Anavaa vilemba vyeusi, kwa hiyo inanipa mawazo, siwezi nikatoka hapa nimwache peke yake, unaweza kujikuta mtu kajining'iniza bure yani.
Kwa hiyo unataka kuniambia bado nani nguo zako zile anavaa?
Anavaa tangia siku ya Eda mpaka leo hii. Hata sister, basi jaribu hata kubadilika kidogo, vaa nguo. Siku moja akanitia moyo, nikajua kweli sister anabadilika. Narudi hivi nikakuta karudi kwenye nguo zile zile brother, haki ya Mungu hawezi amini. Atakuja kutapeliwa kila kitu na stress inaendelea na ndugu zake wale mwanaume. Ndio kabisa sitaki kumwacha sister peke yake na kuiacha nyumba peke yake, siwezi.
Sasa sikiliza. Hebu jaribu kufanya hii njia. Tumia hii hapa njia, sawa? Wine si anatumia nani dadako? Anakunywa wine.
Yes, hata pombe anakunywa, lakini sasa hivi yes.
Hani. Sasa sikilizia, si kwa ukimwona anakunywa wine, chukua mambo yetu, mwekee pombe kali. Apige achanganye pale, unaona kichwa chake kimefunguka. Utamwona tu vibe lake. Akipandisha vibe pale pale, abadilisha na hizo nguo. Yaani vibe tu akipanda vibe pale, unamshawishi nguo anabadilisha, anatoka vizuri.
Sio kwamba hiyo itachangamisha tu baada ya pombe kuisha atarudi kwenye hali ile ile bro.
Hiyo itakuwa mazoea, itakuwa mazoea hiyo.
Shauri wa aina nyingi sana napokea. Sema fresh ina kitu.
Eh.
Ina kitu mwana.
Kodi hiyo.
Basi baridi.
lakini bado nataka uninyweshe. Ukisema niache, mishale ya moto itanipita moyoni. Bora niwe shabiki wako kuliko shahidi
Irene.
Abe.
Vipi?
Poa.
Maendeleo ya kazi yanaendaje?
Vizuri tu.
Hapo vipi kuhusu dada? Ulijaribu kuongea naye hizi siku chache kabla umefika hapa?
Yaani nikienda tu, yaani nikisema niende tu nimguse mama, anakuwa mkali.
Ina maana yani ukijaribu kumgusia haelewi au yani inakuwaje yani, au anakuletea complicate kila mara ukimwambia hicho kitu.
Ndiyo, yaani anakuwa mkali sana. Yaani mkali. Ila nitajaribu.
Basi sawa. Ila mimi nachokuomba kitu kimoja. Kwa sababu kazi ambayo nimekuletea hapa ni kumwangalia tu dadangu, nataka abadilike kwa sababu akipata amani dadangu na mimi nimepata amani. So kitu kikubwa sana sio kwamba makazi hapa nyumbani, yeye mwenyewe alikuwa anavimudu hivyo. Ila kazi kubwa ni dadangu abadilike. So naomba jitahidi.
Sawa.
Okay, basi utajaribu jaribu tena kumwambia.
Poa.
Poa, wewe tuone.
asiye na sauti. Mume wangu mchawi na bado moyo wangu unamgeukia. Kati ya laana na mapenzi nimekuchagua, hata ikikungue wangu mchawi ukinipa no dunia inanyamaza.
Oh, sister. Dada yake huyo.
Niambie.
Safi vipi?
Poa.
Mbona kinyonge sister, muda wote mawazo bwana?
Hamna, nilikuwa tu napunga upepo, si unajua hali ya hewa nje nzuri.
Sure. Nakumbuka baba alituambiaga wakati niko mimi na wewe tulikuwaga sebuleni. Akasema ukiona jirani yako analia usimwache, nenda kalie naye. So wewe ni ndugu yangu na ni jirani yangu, ni mtu wa karibu kwenye moyo wangu. Napenda kukuona ukiwa na furaha. Leo nimekusupport, nimevaa nyeusi mpaka miwani.
Afu Shedi, bwana kuna mambo, nashukuru.
Toka chini mpaka juu.
Kizuri kula na nduguyo. Kweli.
Okay, basi fresh. Mimi leo nataka tufurahi kidogo, hata tuenjoy. Wine vipi leo?
Leo mdogo wangu mimi waini hapana. Maana hizo waini zitaota tumboni. Kila siku ni waini, ni waini. Leo hapana. Leo tu naomba maji nisafishe tu koo.
Pombe?
Hapana, naomba tu maji baridi au maji ya kawaida tu ili nisafishe ile hali ya waini. Maana muda wote nakula tu waini. Kwa hiyo sihitaji waini.
Anasemaga true love. Ngoja nikuletee maji chap.
Haya kaka.
Mimi ni mdogo wako, nitume sehemu yoyote unayotaka.
Haina shida ndugu yangu.
Sister lake hilo, changamka bana. Wewe. Wewe. Niangalie. Naomba funga mdomo wako. Ulichokiona fanya kama haujaona kitu chochote kile. Ukijaribu kufungua mdomo wako yatakutokea puani. Jifanye hujaona kitu chochote kile. Sasa bwatuka uone, fungua mdomo wako uone. Yatakutokea puani yale. Oh, sister.
Una mbwembwe.
Unakumbuka nikiwa mdogo ulikuwa unaniambiaje? Mimi ni dada yako. Naomba nioshe miguu. Naomba nikunyweshe.
Bwana acha mambo yako bwana.
Naomba basi na sister bana.
Unionyeshe kwani tumetoka kwenye harusi bana.
Sina kunywesha na mimi nakumbuka zile enzi za utotoni utotoni bana kwamba no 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 no, no.
Bwana, mimi nitakunywa tu mwenyewe bana.
Sister, hapa mimi haya maji basi sikupi.
Ah, Shedi naye utoto uachi.
Nataka lazima unywe bana.
Aya, upendavyo.
Okay? Sister, mbona umekunywa hivyo kidogo tu?
Ah, bwana inatosha, acha ninywe mwenyewe bana. Nina kiu, unajua nina kiu eh.
Basi sawa, kunywa. Fresh.
Wewe unaona unanipotezea muda tu hapa. Swaga nyingi. Maji ya leo matamu.
Matamu eh? Safi. Si unaona sasa nimeona nimletee dadangu. Imradi tu mambo kidogo nikutoa uchovu, nikutoa unyonge sister. Wow. Kunywa basi umalizie, ndo maana imesema ngoja nimletee sister. Ila ilitakiwa tunywe wine kwa sababu nitaka kidogo tungekata kimuziki kidogo tu enjoy.
Ah, waini hapana mdogo wangu. Waini mimi kila siku nakunywa waini tu, waini tu. Ah, sio vizuri. Naambiwa sio nzuri kwa afya yako.
Basi kunywa, kunywa basi kunywa, kunywa, kunywa. Si una kiu? Vipi? Vipi? Kunywa, ongeza tena, ongeza tena kidogo. Ongeza. Ongeza kidogo. Ongeza kidogo. Tena unakunywa kama juice hiyo. Wewe sikia, ngoja nipe glass sijui kavunja, nipe glass. Sister, nisikilize bana. Nisikilize mimi kwanza sawa. Kaa hapa. Sister bana, sister, sister, sister. Changamka bana, mimi nataka kuchangamke, sio hivyo mbona kama mnalewa bana. Sister. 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 Kaya, nishike, nishike, nishike. Nishike shingoni.
Oh,
Nishike shingo. Okay. Twende. Sister, ngoja, ngoja, ngoja. Mimi sijasema come on sister, ngoja. Twende, twende. Mimi sikutaka ulewe bana, nataka tuenjoy tu kidogo.
WITCHER husband.
Sister vipi?
Shedi, kamwambia Ilini aje chumbani kwangu aniandae tutoke out leo, mimi, wewe na Ilini, sawa?
Okay. Kwa hiyo sister, leo tunatoka.
Ndio bana. Ah, mi sijalewa bana. Nenda kamwambia Ilini sasa hivi aje bana. Shedi nenda haraka bwana wewe.
Okay, sasa vinakuja.
Ah.
WITCHER husband.
Mwangaza wa mwezi hewani
Hadija mke wangu, tafadhali naomba ukae chini ya mdogo wako Shedi uongee naye na kuomba kabla ni sijafanya vitu tofauti juu yake. Please ongea naye.
Sawa mume wangu, lakini mimi nimefikaje hapa na nimekuwaje? Ni
Mdogo wako Shedi amekuwekea vitu kwenye maji, vilevi, na ndio maana umefikia hatua hiyo. Na wewe pia unaelewa nini ambacho sisi tunachofanya. Na kuomba tafadhali ongea naye. Usije ukasemeka vile namuonea baadaye. Please ongea naye vizuri.
Ni kweli mume wangu, hivi Shedi anataka nini? Tena atanikoma, yaani nitachomfanyia.
Majirani wananong'ona, wanasema naishi na kivuli chenye damu, lakini usiku unaponifunika shuka naona utu wako.
Odi.
Karibu.
Abe.
Umemaliza kazi zako?
Ndio.
Sawa. Nenda kapumzike.
Hamna shida madam.
Hamna shida yoyote, sina shida yani, hamna shida. Wewe nenda tukapumzike, usijali, mimi niko sawa.
Madam, ambaye nikuandae.
Uniandae? Nimekwambia Aileen, nenda kapumzike. Uniandae niende wapi? Wewe nenda kapumzike. Wewe nenda kapumzike. Mimi niko sawa, haina shida.
Shahidi asiye na sauti. Mume wangu mchawi na bado moyo wangu unamgeukia. Kati ya laana na mapenzi nimekuchagua. Hata
Vipi? Ushamwandaa sister?
Sister, mwenyewe kasema nisimwandae.
Kivipi yani usimwandae kivipi?
Sijui mimi mwenyewe nimemuuliza, hamna shida, asema hamna shida.
Kwanza unajua unanichanganya. Umemkuta uko kwenye situation gani kwanza? Yuko kwenye hali gani?
Kakaa vizuri tu, yupo fiti.
Yuko fiti?
Eh.
Wewe. Usije ukawa umesha na lopoka lopoka mambo kwa sababu mchezo mzima pale umeshashuhudia kila kitu.
Yaani nijua tazama nitapewa.
Wewe Aileen, nimekuleta hapa kwa sababu tu umweke dadangu sawa. Yaani ukitufunganisha na oya mimi mbaya, Aileen nitakuzingua. Wewe nitakuumiza ujue wewe.
Yaani nijue zilama lazima nizipate. Mimi sijamwambia chochote, yupo pale kalala, yupo fiti kale kiti, mimi nifanyeje?
Uko fiti. Fine, ngoja, nakuja. Subiri.
Mume wangu mchawi ukinipona nyamaza. Kati ya giza na mwanga, jina lako ndio dua, ndio hatia.
Dada. Vipi umejiandaa?
Nimejiandaa kwenda wapi? Sio Shedi, una akili kweli? Najiandaa kwenda wapi?
Sister, kwani ile pombe imetoka? Hujalewa?
Hivi Shedi mdogo wangu, una akili kweli wewe? Eh? Sio unanitolea macho, una akili kweli wewe? Kwa hiyo mipango yako ya kuninywesha mimi pombe nimelewa niwe hivi ili tu upate kunitoa mimi. Afu naomba unisikize kwa makini. Mimi ni dada yako. Mimi wa kwanza kuliona jua. Mipango yako yote unayofanya mimi naijua. Siku ile umemweta rafiki yako amekuja chumbani kwangu ili atoke na mimi. Yote unayofanya mimi nayajua. Kumbuka Shedi, mimi ni mke wa mtu bado. Mume wangu yupo ndani yangu. Umeona hii pete? Umeona hii pete? Umeona hii pete? Toka nimeolewa hii pete sijawahi kuivua, na toka mume wangu afe hii pete mimi sijawahi kuivua. Mimi nipo ndani ya mume wangu. Mume wangu amefariki, lakini bado nipo ndani yake naishi. Mimi ni mke wa mtu, lakini bado Shedi unachukua watu, marafiki wanakushauri, unakuja kwangu mimi ili eti uninyweshe, nilewe, nipate vibe, nitoke, twende tukale. Mipango yako yote naifahamu. Naomba unisikize kwa makini mdogo wangu. Wanakudanganya. Mimi nimekuachia huu mjumba wote, huu mjumba uenjoy, ule bata mdogo wangu. Shida ni kuna kitu unachokikosa ndani ya nyumba hii? Kuna kitu mimi nishawahi kukunyima? Eh?
Na kuhusu haya mavazi ninayovaa na maisha ninayoishi, hii ni full style ya maisha yangu. Nimeamua kuishi hivi. Lakini wewe Shedi unataka kuniingilia mpaka maisha yangu. Kwani shida nini mdogo wangu? Unafeli wapi? Ndugu yangu, marafiki wanakudanganya. Kumbuka mimi ni dada yako. Kumbuka mimi ndio wa kwanza kwenye hii dunia. Ndio ukaja kufuata wewe. Lakini cha ajabu Shedi, unanitia uchungu Shedi, naumia. Naumia. Kwani unanifuatilia hivyo? Kwa nini?
Dada, unajua nisamee sister, sio kwa akili zangu. Mimi nafanya hivi kwa sababu sipendi kukuona kwenye hali sister. Natitikiwa ubongo wangu naumia kwa sababu kila siku kwenye hali, sio akili zangu na mimi sister. Dada, nisamee dadangu. Ni ushauri tu wa marafiki zangu ambao na mimi siwezi kuvumilia kuwa na kwenye hali sister. Wewe ndo dadangu uliobaki, ndugu yangu uliyebaki wa karibu. Kuna muda nafanya vitu ambavyo kutokufikiria vinaweza vikakuzuru, nikakupoteza kabisa na ninachokipambania kikakikosa. Kwa hiyo I'm sorry. Nisamee dada, nisamee, nimekosea.
Sikiza Shedi nikwambie. Tena naomba unisikize kwa makini. Kumbuka sisi ni ndugu. Wewe unapoamua kuchukua ushauri kwa watu tofauti unanizuru mimi. Alafu mimi ni dada yako. Unaelewa? Mimi ni mkubwa kwako. Mimi ndo wa kwanza kuliona jua. Kwa hiyo naomba vitu vingine sio unakurupuka, shirikisha ubongo wako. Na hii hali ikiendelea, ushauri wako wa kijinga nitaenda kumwambia mama.
Sister,
Nitakusemea kwa mama yote unaonifanyia ili mama haje ajue kwenye hili kuna nini kati ya wewe na mimi.
usimwambie mama sister, usimwambie mama please. Mimi nimefanya hivi kwa sababu ya upendo wangu kwako, ndio maana na force kila namna napambana, mradi tu nikuweke sawa sister, kwa sababu mimi nateseka kukuona kwenye hali. Mimi naumia sister, haukuwa hivyo mwanzoni, basi badilika dada. Ndio kitu kinachonifanya mimi nafanya vitu vya ajabu.
Nimekuelewa. Usilie kwa uchungu, wewe ni mdogo wangu, hujui ulitendalo. Naambiwa siku zote mtoto akinyea mkono sio vizuri kuukata.
Nipoza damu. Nikianguka unanipata, kabla sijalia umeshajua. Kama huu ni uchawi, basi umeufunga ndani ya pete yangu. Oh. Wache wasimame mbali wakisonya, wache wahubiri waneniita mfungwa. Mimi nimechagua hatima yangu, nimechagua mchawi wa mume wangu mchawi, mume wako ni wangu. Wakisema ni